Mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteua kuwa ndio mtume wa mwisho, na kwamba hakuna nabii baada yake yeye, na yeye mwenyewe katika maneno yake amewahi kusema ili kusadikisha unabii wake kwamba yeye kutoka kwa Allah na ndo nabii wa mwisho, basi watatokea manabii wa uongo. Wametokea hawakutokea? Ndugu Waislamu, wametokea hawakutokea? Zanzibar juzi juzi katokea mpaka mwanamke anadai unabii. Akatokea mwandazimu mmoja akaambia, na mimi mwanamume nabii, basi tuoane. Sisi tunaelewana vizuri. Lakini hata katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamewahi kutokea. Kwa hiyo mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye katika sura ya 53 aya ya 3 An-Najm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza kwa kusema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haongei jambo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa matamanio ya nafsi yake kama vile mimi na wewe, bali kila analoliongea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wahai, ni maamrisho, ni maelekezo, ni maagizo, ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, kabla sijaendelea na nini ninachotaka kuzungumza, kwa sababu shekhe naye ni mwanadamu, anachoka. Katika vyombo vya moto, magari, mimi na utaalamu kidogo, hata shekhe analijua hilo. Wachaga unajua biashara za magari, magereji, gereji, si unajua Wachaga wengine pombe, mimi sipo huko alhamdulillah. Yani watengenezaji wa vyombo vya moto huwa wanaweza wakaeka caution, wakaeka kama tahadhari kwamba injini hii inatakiwa izunguke masaa 12. Sawa si sawa? Baada ya hapo utaioverwork ambayo itahit, yawezekana ikapasua block. Uongo kweli? Naona sawa sawa, wenyewe wanaitikia watu watatu tu. Uongo kweli? Lakini watengenezaji wa vyombo vya moto, katika chombo ambacho kina uwezo wa kuzunguka au ukiwasha ukapiga start masaa 72, yani sawa sawa na siku tatu, ni injini ya katapila peke yake. Nani stop. Sasa ikiwa injini ambayo inaweza kupiga masaa 72, wanasema la 73 usilizidishe. Ukilizidisha itakuwa overwork, ita hit, itaharibika. Uongo kweli? Itakuwaje mwanadamu ambaye anachoka, mwanadamu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema na mwili wa mwanadamu nao una nini? Haki. Sawa si sawa? Kwa ndugu zangu Waislamu, tukaonelea, najua pamoja na wengi wana hamu ya kumsikiliza shekhe, lakini kumpenda shekhe ni pia kumpa nafasi ya kupumzika kidogo. Sawa si sawa? Wasemaji wengi wa duniani wamepata matatizo baada ya kuwa kila mara ni wazungumzaji wa kila mara. Sawa sawa, ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana jopo letu tunatembea, niko mimi, yupo amiri, watu ambao shekhe anaweza likatokea lolote, basi akawe kwa mtu akazungumza, kisha zikabaki dakika 20, dakika 10, shekhe akaja kuzungumza. Hivyo hata mimi na watu wasiwasi, mwisho shekhe atazungumza. Sawa ndugu zangu Waislamu.
Maana watu washaanza, huyu Mchaga anataka kufanya mahesabu nini? Lakini Wachaga na Wahaya the same, eh? Kitu kimoja. Kajisemea shekhe jana kwenye muhadhara kule kwamba akiwa Mchaga ofisini atamleta Mchaga mwenzake, na akiwa Muhaya takbir. Lakini si ndio kupendana? Sasa ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia kwenye ambacho nataka kuwaambia, maana mpaka nakaa pale mmeona nimeshika msahafu na shehe ananisaidia kutafuta aya, sijajiandaa kuzungumza chochote, na mimi naumwa, natembea na dawa, na hii nasema ni neema kwamba Mwenyezi Mungu akimpenda mja anampa mitihani, sawa si sawa? Mimi na mwenzangu Sheikh Hassan naye anaumwa, tuna meza dozi, lakini alhamdulillah kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka ya safari hii insha Allah ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia, basi insha Allah itakuwa ndo sababu ya Mwenyezi Mungu kutuponyesha sote insha Allah. Ndugu Waislamu, mnanishangaza sana Waislamu wa Muleba. Anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha Muislamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu akamwamini na Mtume, akaamini vitabu, akaamini malaika, akaamini siku ya mwisho, akaamini hisabu, akaamini pepo, akaamini kuna moto, bimaana kuna neema za peponi, kuna adhabu za motoni, kisha hakutaka kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna makundi wamefikia kuona kwamba fulani au makundi fulani hawataki kumswalia Mtume. Uongo kweli? Na kuna makundi wamefikia kuona kwamba kumswalia Mtume kiaina hii haifai. Uongo kweli? Lakini kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima kwa kila Muislamu. Sawa si sawa? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Thumma madha ya Allah? Ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nidaa liman? Mlingano huu unakuja kwa nani? Wale wale waamini. Alaisa anta, we hauko katika wao? Kwa nini anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Si ndio mnapelekea watu wataona kwamba hatutaki kumswalia Mtume? Uongo kweli? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikaa na maswahaba zake kama hivi katika darsa zake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina. Na ilikuwa ni kawaida ya Mtume kukaa na maswahaba zake na kuwaelekeza majambo, kuwafundisha dini yao, mambo mengi tu. Na ndio maana katika hadithi zimekuja Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli. Hii maana yake Mtume alikuwa ni mwalimu practically and theory, kimaneno na vitendo. Sawa si sawa? Bimaana swalini kama mlivyoniona mimi na swali, bimaana hapa kimatendo, lakini na swala yenyewe kaifundisha. Utakapokuja katika sala, chukua udhu, weka udhu wako vizuri, ingia msikitini, lete takbiratu ihram, Allahu akbar, kisha fungua sala yako. Sawa? Kwa maneno na vitendo. Sawa sawa. Sasa ilikuwa ni taratibu kawaida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume kakaa, na ilikuwa narudia kusema ni ada yake, ni kawaida yake na maswahaba. Alikuwa akitaka kufundisha jambo pengine anawauliza swali.
Akawauliza mfano, natoa mifano miwili. Atadiruna man almuflis, mnamjua ni nani aliyofilisika? Maswahaba wakajibu majibu ambayo yanaingia akilini, ambayo mimi na wewe na Sheikh Zakaria tungejibu hivyo. Bwana aliyofilisika bwana ni yule ambaye alikuwa anazo kisha hana chochote, huyu ndo muflis. Lakini Mtume alitaka awafundishe kitu katika hili, akaambia hapana, nachokusudia aliofilisika katika umma wangu ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ana sala iliyotimia, ametoa zaka sawa sawa, amefunga sawa sawa, amehiji sawa sawa, amefanya mambo yote ya khairati sawa sawa. Ibn Uthaymeen katika kuisherehesha hadithi hii anasema, kwa nini sala, funga, zaka, sadaka za mtu huyu zinakuwa fidaa, zinafaa kuwa fidia? Ni kwa sababu vitu vyake hivi aliviswali. Mfano swala, aliswali kama Mtume alivyosema, swallu kama raaitumuni usalli, alisali sala sawa sawa bila ya kudonoa. Hija yake Mtume anasema chukueni kwangu mimi ibada yenu ya nini? Ya hija. Funga yake alifunga kama vile Mungu alivyosema kwa kutafuta lengo la la'allakum tattaqun. Alitoa sadaka kama vile ambavyo Mtume anasema ukitoa sadaka mkono wa kulia wa kushoto usifahamu. Kwa hiyo vitu vyote alikwenda ala tartib, kwa mpangilio wa kueleweka. Sawa sawa, ndugu zangu Waislamu. Kwa Ibn Uthaymeen anasema ndio maana vitu hivi vimefaa kuwa fidia, kwa sababu Mtume anasema mtu huyu atakuja na vitu vyake, kisha ataambiwa siku ya Kiyama, wewe ulimpiga fulani, ulimdhulumu fulani, ulikula mali ya fulani, ulifanya jambo fulani. Vitakuchukuliwa vitu vyake vyote, atalipwa, atalipwa, kisha kuwe hakuna cha nini, hana chochote. Mtume anasema huyu ndio mtu alofilisika. Kisha baada ya hivyo wamekuja watu wanaomdai, kwa kuwa hana cha kuwalipa, yatachukuliwa madeni ya wale watu, kisha atavikwa huyu mtu, kisha ataingizwa katika moto. Wa na'udhu billahi min dhalik. Sawa? Mmegundua kwamba hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweza kuuliza swali, lakini kwa maksudi ya watu wasome. Sawa si sawa? Sasa hivyo hivyo siku moja Mtume akawauliza, mnamjua mtu bakhili? Masahaba akasema bakhili ni mtu ambaye anazo kisha hataki kutoa. Mtume akasema hapana, bakhili ni yule ambaye ninatajwa mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake aliyakuwa anasikia jina langu kisha hakutaka kuniswalia. Nachelea, wanasema Waswahili, na hofia kwamba na sisi tukaandikwa katika makundi ya mabakhili. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituingize katika kundi hilo. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira, mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wapokezi wa hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia PEPONI. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, Allahumma ja'alna minhum ya Rabb, isipokuwa yule atakayekataa. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tu ni miongoni mwa wale wenye kuingia PEPONI. Maswahaba kwa kuwa wanataka kusoma, wanataka kuelewa, wanataka kujua, wanataka kufahamu, wanataka kuiendea kheri, hawakukaa kimya.
Wakamuuliza, waman ya aba ya Rasulallah, wa fi riwaya waman aba ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wewe ambaye una sifa za wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyin yuha, nani anayekataa kuingia peponi? Nani mwendawazimu gani wa kiasi hicho akakataa kuingia peponi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man tabi'ani dakhala aljanna, atakayenifuata mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala aljanna, huyu ataingia wapi? Ataingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Lakini Qur'ani au maneno ya mtume yaliyotoka katika kinywa tahara cha mtume, mara nyingi ikiongea positive basi itakuja kuongea na negative. Ikiongea habari za pepo itakuja kuongea habari za moto. Ikiongea habari za waumini itakuja kuongea habari za makafiri. Sawa si sawa? Kwa mtume anasema man tabi'ani dakhala aljanna, atakayenifuata mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu ataingia katika pepo. Waman aswani faqad aba, na atakayeniasi mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akusema dakhala an-nar, ataingia motoni, kajivua, faqad aba, ambaye ataingia atakayeniasi mimi basi huyu amejitoa. Sisi tunaona vizuri ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba jambo hili, man ata'ani, atakayenifuata mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Atakayenifuata mimi, atakayenitii mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ataingia peponi. Na atakayeniasi mimi, basi huyo amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo kawaida ya majibu ya mitume. Ibrahim alipokuwa katika jangwa la Makka, sehemu ambayo sasa hivi ndo Safa na Marwa, ukiangalia katika sura ya 14, sura Ibrahim, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yangu mimi naiweka familia yangu katika jangwa ambalo halioti mimea, naiweka Mwenyezi Mungu ili wapate kukuabudu wewe, basi jaalia baadhi ya watu wanifate mimi ya Allah. Akasema faman tabi'ani fa innahu minni waman aswani fa innaka ghafurur rahim, atakayenifuata mimi ya Rabb, basi huyo atakuwa pamoja na mimi. Waman aswani, na atakayeniasi mimi, ilitakiwa ije falaisa minni, kwamba huyo hayuko pamoja na mimi, sawa si sawa? Lakini akasema waman aswani fa innaka ghafurur rahim, atakayeniasi mimi Mwenyezi Mungu, basi huyo wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Bimaana ukitaka utamwadhibu na ukitaka utamsamehe kwa tendo lake la kutokunifuata. Sawa sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa almuhimu ndugu zangu Waislamu, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si tu kudai kwamba mimi namfuata mtume hali ya kuwa humfuati mtume. Ukiangalia katika sura ya 3 aya ya 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, anasema qul, waambie we Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mtume Muhammad, waambie hao wafuasi wako, waambie waumini, waambie watu wa umma wako, in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, yatupasa tujiulize, ni kweli tunamfuata Mtume? Eh? Ni kweli sisi tunamfuata na kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maana kumfuata Mtume ni kwa maneno na kwa vitendo. Je, vitendo vyetu vinaafikiana na yale tunayoyadai katika mioyo yetu au katika mdomo wetu? Mimi namfuata Mtume. Kweli unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasikia hayya ala sala, wewe ndo kwanza unaendelea na mambo yako. Unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwaheshimu wazazi wako. Unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwaheshimu viongozi wako. Unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hufanyi uadilifu katika wake zako. Unadai unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia hufanyi uadilifu katika watoto wako. Ni kweli? Eh? Lazima kila mmoja, ndugu zangu Waislamu, darsa hii apate kujiuliza, kweli mimi namfuata Mtume? Kila mmoja apate kujiuliza, ni kweli namfuata Mtume ukweli wa kumfuata? Haiwezekani unadai kwamba unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wallahi kuna mtu anasikia adhana, lakini kwa sababu biashara yake ni bora kuliko sala, anaendelea kufanya biashara. Kuna mtu anasikia adhana, lakini kwa sababu anaongea na simu, anaendelea kuongea na simu. Kuna mtu anasikia adhana, lakini kwa sababu kuna kitu ananunua, anaendelea kufanya jambo hilo. Huyu bado hajakuwa tayari kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ikiwa kweli nyie mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha nini tutapata ya Rab? Jambo la kwanza, yuhibbukumullah. Subhanallah. Kwa wewe kujisalimisha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema la kwanza atakupenda. Nani ambaye hapendi kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo hii ndugu zangu Waislamu, akija tu mbunge au mheshimiwa rais akasema mimi nampenda fulani, mfano nampenda Saim Gwao au Omar Bakari Almas cameraman, manake hawa nawatolea mifano kwa sababu nawafahamu. Kwa hiyo kwa kuwa wao ni waandishi wa habari wenyewe, vyombo vyote vya habari vitaandika hivyo kwamba Saim Gwao anapendwa na rais. Uongo kweli? Eh? Na pengine ataniambia Massawe, usijifanye hujasikia, mwenyewe kasema ananipenda. Sawa si sawa? Lakini Mwenyezi Mungu anatoa ili akupende, sharti kwamba wewe mfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatanguliza sharti juu ya jambo hili, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi kweli mnadai kwamba mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mfuateni Mtume Muhammad. Ikiwa nyinyi mnadai mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mfuateni Mtume. Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao anawaamrisha jambo wanaliendea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao Anawakataza jambo wanaacha kulifanya. Yuhibbukum Allah. Si hivyo tu, wayaghfir lakum dhunubakum, kisha kwa kumfuata nyie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe madhambi yenu. Atawasamehe madhambi yenu. Nani katika sisi anaweza kusema bwana, mimi msafi bwana, mimi sitaki kufutiwa madhambi, mimi sina dhambi, mimi kama malaika? Hapana. Kila mmoja anajua jinsi gani anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi mmoja anasema kama madhambi yangelikuwa yana harufu basi tusingekaa pamoja. Yaani ungekaa na mimi unasema huyu ndo Massawe huyu. Yaani maana yake unafinya nini? Pua yako. Kama madhambi yangekuwa yana harufu tusingekaa pamoja. Kila mtu anajua kiasi gani anachomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wewe ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema hakika ya vipenzi vyangu havitahuzunika, havina hofu wala havihuzuniki. Hawahuzuniki kabisa wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kikubwa ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni mimi na wewe tunapodai kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume, tunapodai kwamba sisi tunamfuata Mtume, basi tumfuate Mtume kikamilifu. Siku moja maswahaba, Mtume wakati anataka kwenda kufanya haji, ukiangalia katika mkataba wa Sulhu Hudaibia, Mtume swalla sallam ameweka kabisa nia ya kwenda, lakini baadaye yametokea mambo ambayo makafiri wakawa wanazuia lile jambo, na wakati ule bado Waislamu hawana nguvu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba waachane na jambo hilo, wageuze warudi. Lakini kuna miongoni mwa mambo ambayo yalitakiwa yafanyike. Miongoni mwa hilo, kwa sababu washaweka nia, basi wanyoe nywele. Lilikuwa gumu lile. Kwa nini tunyoe nywele? Kwa nini tunadhalilika? Kwa nini kadha? Kwa nini kadha ya Rasulullah? Sawa si sawa? Wana haki ya lile jambo. Ya Rasulullah, hatuko katika haki sisi, kwa nini wanatuzuia hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauriwa na moja katika wake zake kwamba anyoe nywele zake, yeye aanze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kunyoa. Alipotoka upara uko wazi, watu wote wakaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari amekwishanyoa. Basi hili nao wakanyoa kwa kumwiga na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa walimtambua, walimjua, walimthamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mimi nilikuwa na wanasema napasha karai moto, kisha sasa shekhe tunaona anapika maandazi au anapika nini, nakuja kupikwa, sawa si sawa? Lakini pia nimtakie udhuru kwa sababu ya sauti yake, mafua makali na nini. Kwa hiyo ikiwa hayupo normal, hayupo kisawasawa, basi tufahamu kwamba ni katika moja ya udhaifu wa kibinadamu, kwamba inawezekana ukapatwa na maradhi na kadha na kadha. Ala kul hal, tujitahidi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.